Unaweza ukatuambia labda umepokeaje msiba huu na leo tunakuona umekuja kushiriki kwenye ibada ya maziko.
Kwanza ni jambo la dharura, jambo ambalo limesikitisha taifa zima. Kuondokewa na kiongozi wa nchi sio jambo dogo. Amiri jeshi mkuu wa nchi ni jambo kubwa. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, kipindi hiki ni kipindi cha kufutana machozi na kulifanya taifa liwe moja ili tuendelee kusonga mbele katika majukumu mazima ya maendeleo ya taifa letu. Lakini jambo ambalo limestua kwa upande mimi nina mahusiano ya kifamilia, kwa hiyo nami nimekuja kama ni msiba wangu vile vile.
Labda mambo gani ambayo wewe unaweza ukayakumbuka kuhusiana na hayati Dr. John Pombe Magufuli?
Yako mengi. Unajua mimi ni Mkristo, katika Biblia imerekodi watu maarufu, lakini Biblia inarekodi pande nzuri na mbaya. Lakini katika kipindi hiki kuna mambo mazuri mengi ambayo tunaweza tukazungumza, lakini mojawapo ni nidhamu ya kazi, uwajibikaji kazini na ufanyaji maamuzi. Ni mambo ambayo yatakumbukwa katika nyakati mbalimbali.
Asante sana mchungaji.
Nashukuru sana.
Kushukuru Mwenyezi Mungu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Maisha unayotupa ni zawadi inayotoka kwako. Ninakushukuru kwa sababu ulitupa zawadi dada yetu Trifosa, kama lilivyo jina lake, yeye alikuwa ni mtenda kazi na Bwana. Bwana umeamua kumtwaa, tumebaki sisi salama. Ninakushukuru kwa sababu utaendelea kututia nguvu. Asante hata kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, utaendelea kumpa hekima na maarifa ili aendelee kuliongoza taifa letu. Tunashukuru hata kwa upendo ambao umeonyesha kufika kutufariji mahali hapa pamoja na mama na familia nzima na wasaidizi wake wote na taifa zima la Tanzania tunaliweka mikononi mwako. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.